Wanaojipata katika maeneo ya ajali pindi tu ajali inapotokea. Mara nyingi Wakenya katika juhudi zao za kutenda mema hujitosa katika shughuli ya kuwaokoa manusura, lakini kwa mujibu wa mtaalamu wa mafunzo ya huduma za dharura, juhudi zako wewe unayeokoa manusura mara nyingi zinaleta maafa zaidi.
Tunafunza watu jinsi ya kuokoa maisha. Kwa lugha ingine tunasema kwamba we empower people with life saving skills. Tunafunza watu ambao wanaitwa kwa kizungu paramedics, na hawa ndio watu ambao ni watu wa kwanza ambao wanatokea wakati ajali inatokea ama mtu amekuwa na sudden illness. Wakati mwingi tumeona ya kwamba watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu mtu wa kwanza mwenye alitokea kwenye ajali ama mwenye alitokea kwenye ugonjwa wa ghafla hakujua jinsi ya kumsaidia huyo mwenye amepata changamoto.
Hospitali nyingi nchini zimejawa na waathiriwa wa mikasa na ajali waliolemazwa na majeraha. Hii madaktari wengi wakikubali kuwa ni kutokana na majeraha ya uti wa mgongo ambayo yanatarajiwa kupona. Lakini endapo manusura wa ajali hatashughulikiwa vizuri, ikitiliwa maanani kutotingisha uti wa mgongo, basi itapelekea manusura kupoteza uwezo wake wa kusimama na kutembea.
Na watu wengi wako na haraka ya wakipata ajali imefanyika mahali, wanataka kuvuta huyu mtu kutoka kwenye gari. And it's not as important as getting that person out of the accident scene, but how you get that person out of that accident scene, because watu wengi wamekuwa disabled na wengine wamepoteza maisha kwa sababu mtu wa kwanza mwenye alitokea kwenye mahali ajali imetokea hakujua jinsi ya kumsaidia, lakini alimsaidia anyway, but in the wrong way. So we are emphasizing that we are looking forward to making sure that we pass this information and these skills to as many people as possible in our country so that we can avoid the number of people who have lost their lives or the number of people who are losing their lives, especially out of road traffic accidents. We not only train on how to attend to road traffic accidents, but we also train on emergency medical care. Wakati mtu anapopata heart attack, tunafunza mafunzo yanaitwa CPR. Na hii ni skill ambayo it is simple, but si kila mtu ako nayo kwa sababu hajafunzwa. So wakati tunaporun program zetu kama for example our EMT course, tunafundisha wanafunzi wetu jinsi ya kufanya CPR, ndio mtu akipata heart attack tunaweza mrudisha uhai. Tunafunza wanafunzi wetu jinsi ya kukuwa mtu wa kwanza kutokea kwenye ajali ndio aweze kufanya vitu the right way. So we say we do it right the first time. And the only way we can be sure that this is happening is to have as many people as possible trained as emergency medical technicians.
Purity Nzuki alifungua kituo cha kutoa mafunzo ya aina hii katika eneo la Mlima Mua hapa Machakos, kutokana na haja aliyokumbana nayo ya ukosefu wa wataalamu wa kutoa huduma ya kwanza ya dharura na inayofaa, kwani hata masomo mengi ya kimatibabu hayatoi mafunzo ya emergency medical technicians.
Ni mafunzo ambayo huwa madaktari, nurses and other clinical officers wenye wanaenda kusomea mambo ya uuguzi huwa hawasomi, haiko katika curriculum yao. Na ndio kwa maana unaona ya kwamba tuko na courses ambazo zinaitwa basic life support and advanced cardiac life support. Hizi kosi mbili tuna target watu ambao wamesomea medical. Tunasema tunafunza watu ambao wanaitwa healthcare providers. Tunafunza madaktari, tunafunza nurse, tunafunza clinical officer na mtu yeyote ambaye anafanya kazi kwenye hospitali. Manake ujuzi kama CPR si jambo ambayo wanafunzwa wakati wanapoenda shule ya udaktari. But wakikuja kwetu wanapata hii skill. Ndio kwa sababu ile tunafunza hapa tunaita pre-hospital care. Tunafunza pre-hospital care ambapo tunatumia skills to save lives as opposed to what is taught in the traditional medical school where they are taught how to handle patients who are inside the hospital. Ndani ya hospitali pale kuna vyombo, vifaa tofauti ambazo wanatumia pale ambazo sisi si lazima tutumie tuweze kuokoa maisha. Tunasema ya kwamba mafunzo yenye tunapeana hapa kwenye shule yetu, tunasema tunaokoa maisha using available resources.
And using available resources ni kama ya kwamba mtu amepata ajali, ameumia mkono, si lazima afike hospitali ndio aweze kufungwa hiyo mkono. Kuna kitu tunamweka kwa mkono inaitwa sling, ambayo itaweza kushikilia mkono hata kama imevunjika isiweze kuharibika zaidi. Mtu amepata heart attack, si lazima akuwe hospitali ndio tuweze kumbring back to life, because tuta apply skill ambayo inaitwa CPR. CPR hatuhitaji machine, tunahitaji skill ya mkono na kumpulizia hewa ndio mtu arudi uhai. So ni muhimu sana hata mahospitali pia wachukue hii opportunity to have their doctors, nurses, clinical officers and everybody else who works at the hospital to be trained on especially basic life support and advanced cardiac support, so that together we combine and join hands to save as many lives as possible.
Vilevile, wanafunzi wengi wanajipata wakitapatapa kwa kukosa mwelekeo wa kozi wanazopaswa kufanya wakati mtu akitaka kufanya kozi ya aina hii.
Still have less number of EMTs that exist in our country. And that's why we are working as hard as possible to make sure that we increase the numbers of the people who are trained on pre-hospital care, so that we have a total coverage in our country, in every ambulance to have a trained EMT and a trained driver, and trained EMT as a crew and a trained EMT as a driver, so that when they arrive at the scene of accident, they know what to do. As opposed to right now, where you find that in most of parts of the country, the counties are just employing a driver, somebody who just knows how to drive, who has the skills of driving. But ideally, it's supposed to be somebody who has a life-saving skill, so that when they arrive at the scene of accident or scene of emergency, they'll be able to work as a team together with the person they have, the medical personnel they are with in the vehicle to save lives. So tunajua ya kwamba wale wote tunafunza watapata kazi.
Kituo hiki cha mafunzo ya dharura cha EMT vilevile kinahusisha kituo cha kutoa matibabu ya kinyumbani kwa wagonjwa walioruhusiwa kwenda nyumbani baada ya matibabu hospitalini na ambao wanahitaji huduma zaidi kuwasaidia katika safari ya kutafuta afya njema baada ya ajali.
Emergency Medical Trainers School is located in Mua Hills, Mombasa, off Mombasa Road in Machakos County. You can contact us for more information on our telephone number 0722 569 506, or you can also email us on info@emt.co.ke. You can also follow us on our social media platforms. Our Facebook page is Emergency Medical Trainers. Our Twitter handle is Emergency Medical Trainers as well.
Undugu Afya hii leo imeletwa kwako na kituo cha kutoa mafunzo cha EMT au Emergency Medical Trainers kilicho kwenye mlima wa Mua, Machakos.
Always forever.
Damaris Kitavi, Undugu Afya.